Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari ya Mama Maria, ambapo leo kwa namna ya pekee tutaangalia kifo ni nini katika maisha yetu. Mara nyingi tunapata kifo, tunapata msiba, lakini sisi kama Wakristo hatuna sababu ya kuogopa kifo. Na mada ya leo inatuambia kwamba Mama Maria anatutuliza na kutusaidia wakati wa kifo. Mama Maria anatusaidia na kututuliza wakati wa kifo. Hivyo ni muhimu sana kuweza kumuomba Mama Maria, lakini Mama Maria tunajenga naye urafiki wakati tuko duniani, na hasa zaidi tukimuomba atusaidie siku tutakapoaga dunia hii, kwa sababu kila mtu atakufa, hakuna ambaye hatakufa, kila mtu atakufa, na njia ya kwenda mbinguni ni kupitia kifo. Kwa hiyo ni vizuri katika safari hii tuwe tunamuomba Maria kama tunavyosali katika sala ya Maria ambayo tunasema utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Unaweza kuona ni sala nzuri sana ambayo unakuwa unajitayarisha wewe bila mwenyewe kujua. Mara nyingi hatupendi kutafakari kifo. Tunatafakari kifo labda umepata msiba au umekwenda msibani au umesikia ndugu yako amefariki. Lakini kifo kiteolojia unatakiwa kila siku utafakari, utakufa lini, utakufaje. Na licha ya kutafakari kifo chako, unatakiwa kumuomba Mungu kila siku, E Mungu, naomba unisaidie nife kifo chema. Na mara nyingi Baba Mtakatifu Joseph ni msimamizi wa kifo chema, lakini pia Mama Maria ni mama ambaye tunatakiwa tumuombe awe kimbilio letu saa ya kufa, kwa sababu saa ya kufa ni saa ambayo ni saa ya mwisho wewe kupigania katika kumpenda Kristo, na vile vile ni saa ya mwisho shetani kuangalia anakuchukua. Kwa hiyo unakuwa ni mnyang'anyano, kinyang'anyiro kati ya shetani na sisi wenyewe katika wokovu. Lakini hatuna sababu ya kuogopa kwa sababu Mama Maria ni mama yetu na tulishajitoa kwake. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa. Sasa leo tutatafasiri au tutajaribu kuangalia kifo walivyokuwa watakatifu walitafakari kifo kwa namna gani. Lakini tutaangalia na sisi tunatafakari kifo kwa namna gani. Lakini kwa hiyo tutaanza na kwanza tuelewe concept kifo ni kitu gani. Kifo, tunasema kifo ni matokeo ya mambo manne tuliyoyakosa wakati wazazi wetu wa kwanza walipofanya dhambi, Adamu na Eva. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunaona kwamba wazazi wetu wa kwanza wanaasi, na baada ya kuanguka binadamu tulipoteza mambo manne muhimu ambayo labda nikukumbushe. Jambo la kwanza, tulipoteza kitu kinaitwa natural gift. Natural gift ukitoa mbali akili, utashi na nini, lakini tunasema natural gift ambayo binadamu alipewa mwanzoni ilikuwa ni neema. Alipewa neema ya utakaso. Licha kuwa na akili na roho, utashi, binadamu anapoteza neema ya utakaso aliyopewa. Neema ya utakaso ni neema ambayo unaona Adamu na Eva walikuwa wanaishi bustanini, wanaongea na Mungu. Kwa hiyo walikuwa wana communicate na Mungu muda wote na walikuwa wanamuona bila shida yoyote. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulichopoteza, tulipoteza natural gift. Lakini kitu cha pili ambacho tulipoteza kitu kinaitwa infused knowledge. Infused knowledge ni zinaitwa supernatural gifts ambazo ni fadhila tatu za kiteolojia ambayo ni imani, matumaini na mapendo, ambayo tunayapata tena tunapofanya sakramenti ya kitubio, sorry, sakramenti ya ubatizo na kipaimara. Kwa hiyo tulikuwa tumepoteza vitu hivi ambavyo ni hasa imani na mapendo, matumaini, ambavyo vinatusaidia kuweza kumjua Mungu. Yaani hivi vitu vinakuwepo ndani ya mioyo yetu kuweza kumtambua Mungu na kumfuata Mungu. Kitu cha tatu ambacho tulipoteza, integrity. Integrity maana yake tulilose harmony. Harmony ni kwamba harmony ni mpangilio wa vitu ambavyo vinakwenda kwa pamoja. Kwa mfano, mwanadamu wa kwanza alipoumbwa, ilikuwa akili yake na utashi wake vilikuwa vinaelekea pamoja kumsifu Mungu au kumwabudu Mungu au kumpenda Mungu. Lakini sasa hivi tuna kitu kinaitwa concupiscence. Concupiscence ni tamaa za mwili ambazo zinapingana na dhamira ya utashi wa roho. Kama anavyotuambia Paulo katika Waraka wake kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 hadi 25, Paulo anasema, maana tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya roho, na tamaa za kidunia hupingana na maana mwili hushindana na roho na roho hushindana na mwili. Tunasoma katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 25. Kwa unaona kwamba kama anavyosema kwa Paulo kwamba tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya roho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasema concupiscence ambavyo tulipoteza. Lakini kitu cha muhimu ambacho nakizungumzia tulichopoteza, binadamu alivyoumbwa alikuwa hafi. Kwa hiyo hapa tuna immortality. Tulikuwa roho zetu, yani sasa hivi roho ndo haifi, lakini Mungu alivyomuumba mwanadamu alikusudia mwili na roho viishi kwa milele. Lakini sasa mwili ukaanza kuanzia pale tukaanza kufa, tukapoteza immortality. Na hapa ndio kinakuja kwamba mateso ya dunia yalianzia hapa. Kwa hiyo binadamu akawa anapata mateso ya madunia, magonjwa, matatizo yote na furugu zote za kidunia unaziona zinakuja hapa baada ya binadamu kuasi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mpendwa mtazamaji, ambacho unatakiwa kuelewa kwamba kifo kililetwa na ukosefu wa utii wa wazazi wetu wa kwanza. Wazazi wetu wa kwanza waliweza kusababisha tukaingia katika majanga ya kifo. Kwa hiyo vile vile, lakini Kristo kwa ufufuko wake na ukombozi wake aliweza kuharibu kifo, kwa sababu kifo kilikuwa kinachukua kama adhabu, lakini baada ya Kristo kufa na kufufuka amekifanya kifo kama chanzo cha maisha ya utukufu. Yaani tunasema kifo ni ukurasa wa mwisho katika maisha ya dunia, lakini ni ukurasa wa kwanza katika maisha ya utakatifu. Na ndio maana Mtakatifu Ambrose anatuambia, anasema ukiondoa kifo cha mashahidi wafia dini, basi umeondoa taji la utakatifu wao. Kwa unaweza kuona kwamba kifo kwa namna nyingine ni njia ambayo inatuletea utakatifu. Kama mashahidi kwa mfano mashahidi wa Uganda walikufa kwa kupitia kifo waliweza kutakatifuzwa. Kwa hiyo na sisi katika maisha yetu watakatifu walivyokuwa na tafasiri kifo kwamba waliona kama ni njia ya kurudi kwa Mungu, waliona kama ni mwisho wa mavita. Yaani kifo ni vita vya mwisho vya Mkristo. Mkristo anafika dakika mwisho anapambana na kifo, kwa hiyo anaona kwamba ameshamaliza, na mtu akishakufa hatendi dhambi tena. Kwa hiyo watakatifu walipenda kifo na walikiona kifo ni kizuri kama ni sehemu yao ya kupumzika, lakini kama ni sehemu yao ya kutotenda dhambi tena. Kwa hiyo watakatifu walikichukua kifo very positive, kama vile wanavyosema kwamba mtunza bustani wakati anatunza bustani anakwenda bustanini mwake anakuta tunda limeiva, limeiva kisawasawa. Kwa hiyo analichuma pale pale, kwa sababu anasema hili tunda nikiliacha litaoza, litaharibika. Ndivyo alikuwa tafsiri ya watakatifu kifo, kwamba Mungu anamchukua mtu, anaona huyu kwa kweli amefika piki, kwamba huyu ananipendeza, nikimwacha ulimwengu utamharibu au atapotea. Kwa hiyo watakatifu kwao ilikuwa ni pleasure kwamba Mungu awachukue mapema, kwamba walikuwa kwa hiyo kifo kwao kila saa walikuwa tayari katika kufa. Kwa hiyo hawakuogopa kifo, kwa sababu every time walikuwa kama anavyosema Yesu kwamba heri mtu yule ambaye anakesha, ambaye Bwana atamkuta amekesha, atamkuta hajalala. Kwa hiyo watakatifu kama anavyosema Mtakatifu Agustino kwamba maisha yako ya kila siku ishi kama unakufa kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Ishi kama unakufa kesho. Kwa hiyo unaishi katika maisha ya usafi na utakatifu. Kifo kinapokuja kikute ukiwa safi. Sasa tofauti na sisi ambao tunaishi tunasema labda nitatubu nikiwa mzee au nikiwa na wakati, lakini watakatifu walikuwa wanahakikisha kwamba yani siku wanaoishi to the maximum, kwamba hawatapata siku nyingine. Kwa hiyo waliishi kwa utakatifu, na walipodondoka katika dhambi waliungama mara moja bila ya kudelay au kuchelewa. Na tunaona Mtakatifu Bonaventure anatuambia kwamba, anasema mtu ni vizuri akafurahia kifo. Huyo mtakatifu huyo anasema mtu ni vizuri akafurahia kifo kwa sababu kuu tatu. Anasema sababu ya kwanza, kifo kinamuokoa kutoka mateso na majanga ya dunia yasiyoisha na adui wasiochoka kumshambulia ambaye ni shetani, ambapo tangu kuzaliwa mpaka anakufa yeye anapambana na shetani. Kwa hiyo unaona kama kifo kwao ni kama kinamuokoa kutoka katika mateso, katika majanga, na vile vile kinamtoa katika mashindano ya kiroho. Kwa hiyo anakwenda kupumzika. Jambo la pili ambapo watakatifu wamechukulia kifo, wameona kifo ni kama kitu kina kifo, wanasema kifo kinamuokoa mtu asiendelee kutenda dhambi na asije akapotea. Kwa hiyo wanaona kwamba bora walikuwa wanaona kwamba wafe, kwa sababu walikuwa wanaogopa tukiendelea tunaweza tukapotea, tukampoteza Mungu, tukapoteza na neema. Kwa hiyo walikuwa wanafikiri very positive.
Kitu cha tatu anasema kwamba kifo kinamwokoa na hatari ya kutoanguka jehanamu, yaani kupotea, yaani kwamba katenda dhambi akapotea, lakini walikuwa wanahisi kwamba wanaona kwamba kifo ni kama mlango wa kuingia mbinguni. Kwa hiyo walipokuwa wanakufa walikuwa wanapata nafasi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kifo, unaweza kusema wanavyosema watakatifu kwamba kifo kinatuokoa na mateso au majanga yasiyoisha na kutuokoa na adui anayeshindana nasi wakati wote ambaye ni Shetani. Kwa hiyo unaona kwamba adui Shetani anashindana nasi wakati wote. Kwa hiyo watakatifu waliona kwamba wanapokufa pale basi inakuwa ni heri kwao wakafa katika wakati mapema, kwa sababu wanapata nafasi ya kwenda kumshangilia Mungu, wanapata nafasi ya kwenda kumuona Mungu, wanakuwa na hamu wa kumuona Mungu. Unaweza kusema kifo ni nini? Mtakatifu Eucharius anasema kifo ni mwisho wa masumbuko na vita ya Mkristo, masumbuko na mahangaiko. Ayubu alisema kwamba maisha yetu ingawa ni mafupi yamejaa misukosuko, misalaba, madhulumu na woga. Tukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mwisho wa kunukuu. Mtakatifu Ambrose pia anatuambia kwamba maisha tulionayo hatukupewa kwa anasa, bali kwa kazi na mateso, hivyo kwa jasho na maumivu tuweze kuipata mbingu. Unaona kwamba watakatifu waliona haya maisha sio maisha ya starehe, ni maisha ambayo hawakupoteza muda. Muda wote waliweza kufanya malipizi, waliweza kusali kwa bidii, waliweza kufanya matendo mema. Kwa hiyo hawakupoteza muda, kwa sababu walikuwa wanajua wakati wote kifo kinaweza kuwafikia. Kwa hiyo walikuwa safi wakati wote. Anaendelea kusema ingawa kifo ni adhabu ya dhambi, lakini adhabu ya dhambi, majanga, mateso na masumbuko ni makubwa mno. Hivyo kifo kuonekana kama kitulizo kuliko adhabu. Kwa hiyo aliona kwamba kifo, kwa sababu duniani kuna majanga, kuna mateso yasiyoisha. Kwa hiyo aliona kwamba kifo ni kama mwisho wa masumbuko, kifo ni kama ni mwisho wa majanga ambayo yanakuwa hayaishi. Kwa wale wanaompenda Mungu wanaogopa kupoteza neema zake, wasipoteze kwa milele. Kwa hiyo wale watakatifu waliona kwamba bora wafe, kifo kiwachukue, kwa sababu wakikaa sana mara wanaweza kukengeuka wakatenda dhambi. Mtakatifu Denisi wa Areopagite anasema wenye neema na uchamungu hufurahia kifo kama mwisho wa mahangaiko yao na kuwa na matumaini ya kumuona Mungu ili wasipotee kwa milele. Pia Mtakatifu Ambrose anasema kwamba tunapoishi tunatembea kwenye mitego mingi ya shetani ambayo huweza kutufanya kuanguka na kupotea. Hivyo kwa kila wakati wa maisha tunaweza kutenda dhambi na kumpoteza Mungu. Hivyo watakatifu hawa hawakuwa na uchungu au majuto walipokaribia kifo, bali walifurahia, maana walijua bidii zao na hatari ya kupoteza neema ilikuwa imefika mwisho. Kwa hiyo unaona mpendwa mtazamaji, watakatifu waliona ni heri kifo kinapokuja kwao ilikuwa ni kama ni heri na baraka, kwa sababu kilikuwa kinawapa wasaa wa kuweza kumsifu Mungu kwa umilele yote. Tukisoma katika kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 4 mstari wa 7 anasema, lakini mtu mwema hata akifa kijana atapata pumziko. Hata akifa kijana atapata pumziko. Yeyote aliyejitayarisha na kuishi maisha mema haogopi kifo, bali huona kifo kama faraja. Kwa hiyo tunapokuwa tumejitayarisha, basi kifo kwetu kinakuwa kama faraja. Hata kikija ghafla hakitushtui. Tukisoma katika waraka wa Warumi sura ya 7 mstari wa 24, Paulo anasema, maskini mie, nani atakayeniokoa kutoka katika mwili huu unaonipelekea kifoni? Unaona Paulo anasema maskini mie, nani atapeleka katika janga hili la kifo? Kwa hiyo lakini anaenda mbele na kusema kwamba kwangu nimempenda Kristo, kwa hiyo je, tuogope nini? Tuliompenda Kristo, je, tutaogopa kifo? Tutatenganishwa na kifo? Tutatenganishwa na mauti? Tutatenganishwa na njaa? Kwa hiyo kwamba ameshampenda Kristo, kwa hiyo kifo anakiona kama si lolote wala si chochote. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, anasema heri watu ambao tayari sasa wanakufa wakiwa maungana na Bwana, naye Roho asema naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Unaona kitabu cha Ufunuo kwamba kwa hiyo Watakatifu waliona kwamba kifo ni kama sehemu ya kuwatenga na mateso yao, lakini kifo ni kama sehemu ya mwisho. Yaani wamekimbia sasa, wamefika sehemu wapumzike, waweze kupanda, kuvuna walichokipanda, yaani matendo mema, tabu zao, malipizi yao. Kifo cha mtakatifu kinaitwa usingizi ambao Mungu anawapa kwa zawadi ya kazi zao. Tukisoma katika kitabu cha Hekima ya Suleiman sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema, lakini watu wanyofu wako mikononi mwa Mungu, mateso yoyote hayatawapata kamwe. Kwa wapumbavu walionekana kwamba wamekufa na kwamba kufariki kwao kulikuwa jambo baya kuondoka kwao kwetu. Tulidhani kuwa uharibifu, lakini ukweli ni kwamba wamo katika amani. Kwa hiyo unaona kwamba kifo watakatifu waliona kwamba hakiwaogopeshi kwa sababu kilikuwa kinawapeleka katika amani na vile vile kilikuwa kinawapeleka mikononi mwa Mungu ambaye wanapata beatific vision. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba tunapata beatific vision ni ile hali ya kuonana uso kwa uso na Mungu, kwamba roho inamuona Mungu. Sasa unapomwona Mungu hapa tunakuwa utumii imani tena. Imani inakaa pembeni, lakini yanabaki mapendo na neema utakaso ambayo unakuwa nayo moyoni mwako. Kwa hiyo tunaona kwamba mtakatifu hababaiki kwenye kifo, maana aliishi, alishajitenga na malimwengu, na vile vile hababaiki na heshima za kidunia au sifa za kidunia au utukufu wa kidunia, kwa sababu heshima, sifa za kidunia aliona kwamba kitu kisichokuwa kinafaa katika moyo wake. Aliona kama ni kama moshi upeperushwao na upepo, kwa sababu watakatifu waliona kwamba heshima, utukufu na sifa ilikuwa ni kumpenda au kupendwa na Mungu. Basi hicho ndio kilicho ambacho watakatifu wanakiwaza, walikuwa wanakiwaza muda wote, kwamba heshima yao na sifa yao ni kumpenda Mungu na kupendwa na Mungu. Heshima za binadamu, heshima ya watu, sifa za watu, utukufu wa watu, kwao waliona kama ni upepo, waliona kama ni moshi ambao wakati wote unapeperushwa na upepo, kwa maana kwamba sifa hizi zisingeweza kuwasaidia, heshima hizi zisingeweza kuwasaidia, lakini kumpenda Mungu kungewasaidia katika kupata neema za utukufu wa Baba. Mtakatifu Agustino anasema kifo ambacho kilikuwa adhabu chini ya sheria imekuwa neema na sehemu ya malipizi, kwa hiyo dhambi imesamehewa. Ikiwa na maana kwamba kama nilivyosema awali kwamba mashahidi ambao wanamfia Kristo, kwa mfano unaona mashahidi wa Uganda walikufa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo yale mateso yalikuwa kama sehemu ya utakaso, sehemu ya malipizi yao. Kwa hiyo unaona kwamba hapa kifo kinakuwa kama ni sehemu ya baraka, kinakuwa kama sanctifier. Sehemu ya pili, watakatifu wanaangalia kifo, walikuwa wanaangalia kifo kama kinatuokoa na adhabu. Kifo kinatuokoa na dhambi. Yaani watakatifu walikuwa na positive mind kwamba wakisha bora, kwa sababu mtu aliyekufa hatendi dhambi tena. Tunatenda dhambi sisi ambao tuko katika dunia, yani tuko katika ulimwengu dunia, yani kanisa linalosafiri, kanisa linalotembea. Lakini kanisa ambalo watu walishakufa kama wako toharani, wale wanapata mateso tu, lakini hawatendi dhambi tena. Ila sisi tulio duniani ndio tunaotenda dhambi. Kwa hiyo tukisoma katika kitabu cha Methali sura 24 mstari wa 6 anasema, maana mtu mwema huanguka mara nyingi lakini huinuka, lakini mtu mwovu huangamizwa na janga. Unaona kama watakatifu waliona kwamba mtu yote anayekaa duniani haepukiki na dhambi, kwa sababu ni vigumu kuishi katika dunia hii bila kutenda dhambi au makosa, hata ukiwa na utakatifu wa namna gani. Kwa hiyo ndio maana waliona kwamba kifo kinawafanya waachane na madhila haya ya kutotenda dhambi na kuanguka. Anayeacha kuishi au kufa huacha kumkosea Mungu. Kwa mfano, mtu akishakufa hawezi kutenda dhambi tena. Mtakatifu Ambrose aliita kifo kama maziko ya maovu. Kwa kifo maovu yanazikwa, hayatokei tena. Kwa maana nyingine anazungumza kwamba mtu akishakufa hapati tena kutenda dhambi, hapati tena kuanguka, kwa sababu anakuwa katika ulimwengu mwingine, ulimwengu usiojaribiwa na shetani, ulimwengu usio na vishawishi vya mwili, vya malimwengu wala vya nafsi, kwa sababu vishawishi vimegawanyika sehemu tatu kama nilivyoeleza kwamba ni mwili, nafsi na shetani. Kwa hiyo mtu anapokufa hivyo vitu vinakuwa vimekwisha tena, havipo. Kumbuka, ukishakufa hautendi dhambi tena. Kama marehemu toharani wanakuwa watendi dhambi, ila wao wanakuwa wanafurahia mateso, kwa sababu yale mateso yanakuwa ni sehemu ya wokovu wao. Tukisoma kitabu cha Mhubiri, kusoma kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 3. Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 3 anasema, basi nikafikiri moyoni kuwa Wafu waliokwenda wasikorudi wana nafuu zaidi kuliko wafu na walio hai. Yule ambaye hajazaliwa na kuona maovu yote yanayotendwa hapa duniani, kwa sababu hakuna mtu duniani aliye free na dhambi licha ya utakatifu alionao. Mtakatifu Ambrose anasema kwamba Mungu, na nukuu, Mungu aliruhusu kifo duniani hivyo kwamba kwa kufa watu waache kutenda dhambi. Mwisho wa kunukuu. Kwamba Mtakatifu Ambrose anatuambia kwamba Mungu aliruhusu kifo ili watu wale waovu ambao kwa sababu kuna notion mbili kwamba Mungu akiona huyu mtu anatenda dhambi sana, kuna tafsiri mbili za kiteolojia kwamba Mungu anaweza kuona huyu mtu anatenda dhambi sana, anaona amchukue kwa sababu asije akapata mateso zaidi. Kumbuka kwamba kuna degree za mateso ya kupotea vile vile, kama vile vile kulivyo na degree za furaha ya mbinguni. Kwa hiyo anaona amchukue mapema. Kwa hiyo kusoma kama kitabu tulivyosoma kitabu cha Suleiman, anasema maisha Suleimani, tukisoma kitabu cha Hekima ya Suleiman sura ya 4 mstari wa 14 na nukuu, anasema maisha yake yalimpendeza Bwana, naye akaharakisha kumtoa kati ya uovu. Watu waliona jambo hilo, lakini hawakuelewa, hawakuweza kutambua jambo hilo. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba hapa nabii na kitabu cha Suleiman kinatoa tafsiri kwamba wakati mwingine Mungu anamchukua mtu mapema ili asije akaanguka dhambini au asiendelee kutenda dhambi zaidi. Ina maana asije akapata mateso zaidi au vile vile asije akaharibu zaidi. Kwa hiyo anamchukua katika hali ya utakatifu. Sababu nyingine ya tatu, kwa nini watakatifu waliona kifo kama ni kitu kinacho wapa fursa kumwona Mungu ni kwamba walikichukua kifo kama kinatuokoa katika hatari ya kuanguka jehanamu na pia kinafungua paradiso. Yaani waliona kwamba katika maisha mtu anaweza akakaa alafu baadaye akapoteza ile neema kabisa kabisa na akapotea. Kwa mfano akakaa akapoteza na akapotea. Ndio maana Yesu anasema kwamba ingekuwa wakati yule Yuda alipomsaliti amekata tamaa, Yesu alimwambia kwamba laiti ungalijua usingelizaliwa. Kwa maana kwamba wale wanaopotea wanaoenda jehanamu wanajuta kwa nini walizaliwa, wanajuta kwa nini walizaliwa, kwa sababu wanasema wanawish kwamba wasingezaliwa wasingeweza kupata yale mateso makali. Kwa hiyo unaona kwamba dhambi ina athari mbaya sana. Kwa nini walizaliwa? Unaona? Kwa hiyo kama hapo ndio wanasema mhubiri kwamba maisha yalimpendeza Bwana naye akamharakisha kumtoa kati ya uovu. Watu waliona jambo hilo lakini hawakuelewa, hawakuweza kutambua jambo hilo. Tukienda tena katika hii ya sehemu ya tatu ambapo tunasema watakatifu waliona kama kifo kinaokoa na hatari ya kuanguka jehanamu au kuwafungulia paradiso, kwamba sasa imefika sehemu kwamba wanataka kumuona Mungu, ni mlango wa mbingu, ni kama kifo ni sorry, kifo kinakuwa ni ukurasa wa mwisho katika dunia, lakini ukurasa mpya katika ulimwengu wa umilele. Kusoma Zaburi ya 115 sura ya 16 anasema mbingu ni mali yake Mwenyezi Mungu, bali dunia wapa wanadamu. Mwisho kunukuu. Unaweza kuona hapa kwamba watakatifu walikuwa na picha kwamba hapa duniani si mahali pao. Maana yake ni kwamba duniani sio kwao, ni ugenini. Nyumbani kwao ni mbinguni ambapo lazima wafike kwa kifo. Kama inavyosema Zaburi ya 115 sura 16 kwamba mbingu ni mali yake Mwenyezi Mungu, bali dunia amewapa wanadamu. Kwa hiyo watakatifu walikuwa na concept ambayo na sisi tunataka tuige kwamba hapa ni mahali pa kupita, tusijisahau, tusione kwamba ndo tumefika, tuone kwamba tuko safarini, kwamba tunakwenda katika ulimwengu ujao, ulimwengu wa umilele, ulimwengu ambao hauishi milele na milele. Kama Mama Maria alivyowatokea watoto watatu wa Fatima, aliwaambia watu wakijua umilele ni kitu gani, basi wangesali kwa bidii. Wangesali kwa bidii, wangeacha dhambi, kwa sababu umilele ni jambo kubwa sana. Mtakatifu Bernardi anasema kifo ni mwisho wa kazi ya faida ya ushindi, mlango wa mbingu. Tukisoma vile vile katika waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema tuko imara daima, tunajua kwamba kuishi katika mwili huu tu ni kukaa mbali na Bwana, maana tunaishi kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo unaona kama watakatifu kama Paulo anaona kwamba yani kuishi katika ulimwengu, katika mwili bado hajafa, anaona yuko mbali na Mungu, anatamani afe hawe karibu na Mungu. Anasema kama anavyosema Paulo kwamba tutamuona uso kwa uso.
Tutamwonaje uso kwa uso? Mpaka tutakapokuwa tumekufa. Mtakatifu Bruno anasema kifo chetu hakitakiwi kiitwe kifo, bali mwanzo wa kuishi. Unaona watakatifu walikuwa wanafikiri kwamba kifo chetu hakitakiwi kuwa kiitwe kifo, bali mwanzo wa kuishi. Mtakatifu Athanasius anasema hivi na nukuu, kwa mwenye haki kifo ni njia ya kutoka matatizo ya dunia hii kwenda kwa raha ya milele, kwenda kwa raha ya milele. Hakuna atakayeenda mbinguni kumwona Mungu bila kupitia mlango wa kifo. Kwa hiyo kifo ni mlango wa Bwana kwa mwenye haki kupita. Tukisoma katika Zaburi ya 117 mstari wa 20 anasema, huu ndio mlango wa Mwenyezi Mungu, watu waadilifu watapita humo. Na maana akizungumzia kifo kwamba watu waadilifu wanapita katika kifo. Mtakatifu Yeronimo au Mtakatifu Jerome anasema, kifo dada yangu, usipofungua mlango kwangu siwezi kuingia kumfurahia Mungu. Mwisho wa kunukuu. Unaona watakatifu walikuwa na hamu kwamba waweze kumuona Mungu. Ingawa sasa hivi katika dunia hizi watu wanatumia kifo vibaya, tunasema euthanasia. Euthanasia yani mtu ana ugonjwa, anaona kwamba mimi ugonjwa utanisumbua, sitaki kufa kwa mateso, basi anajichoma sindano ya sumu afe kwa starehe. Unaona? Kwa hiyo hapa inakuwa kwamba anafanya dhambi ya kujiua. Kumbuka kwamba kujiua kwa makusudi ni dhambi ya mauti, ni dhambi ambayo haisameheki. Kwa hiyo lazima utofautishe. Lakini ushahidi ni kule kutamani kufa kwa ajili ya Kristo, kwamba mtu anakuambia, je, unampenda kama walivyokuwa wanaulizwa mitume wa mwanzo kwamba wanaompenda Kristo basi walikuwa wanauawa kwa ajili ya Kristo, au kama mashahidi wa Uganda. Kwa hiyo kuna tofauti hapo, usije ukachanganya. Kwa kuna kifo ambacho unauawa kwa ajili ya Kristo, unatoa uhai wako kwa ajili ya Mungu, lakini kuna kifo ambacho mtu anakwepa mateso. Anakwepa, hataki kuteseka. Kwa hiyo anasema bana, mimi bora nimchome sindano au ninywe sumu nifanye kitu fulani. Hivyo ni vitu tofauti, usije ukavichanganya. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kifo chema ambacho kinakuja kwa mapenzi ya Mungu, ambacho mtu anakipokea, sio kile anachojitoa mwenyewe. Kwa sababu uhai wako si mali yako, uhai huo ni mali ya Kristo, ni mali ya Bwana. Mtakatifu Bartolomeo aliona katika nyumba yake picha ya kifo. Aliona katika nyumba yake mtu amechora picha ya kifo alafu ameweka kisu. Kwa hiyo akamwambia mchoraji afute hicho kisu na aweke funguo ya dhahabu, kwa sababu akasema kwamba kifo ni funguo ya mbingu. Lakini tunaona hata katika maandiko watu wanaona kifo kama ni kitu kizuri. Kwa mfano tunamuona mzee Simeoni wakati ameenda hekaluni amemkuta Yesu katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 29. Tunamwona mzee Simeoni akasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Baada ya kumwona Kristo kwamba sasa ameshaona wokovu wake, kwa hiyo anapumua, anasema sasa nimeshaona wokovu wangu, Bwana unaweza kunichukua. Yaani kwa lugha nyingine kifo kinaweza kaja kwa sababu tayari mwokozi wangu amekwishafika. Mtakatifu Cyprian anasema mdhambi anayepita toka dunia ya muda kwenda kifo cha milele ana sababu ya kuogopa, lakini mcha Mungu hana sababu ya kuogopa. Mcha Mungu ana sababu ya kuogopa kwa sababu anajua anakwenda kumwona Mungu. Tukisoma kitabu cha Hosea sura ya 13 mstari wa 14 na nukuu, anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti yako wapi mapigo yako? Ewe kaburi kuu wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa ufufuko wake Kristu aliharibu kifo na kukifanya chanzo cha maisha ya utukufu. Mtakatifu Agustino anasema, na nukuu, wale wanaopenda kumuona Mungu kwa haraka, hivyo maisha ya duniani ni sababu ya mateso na kifo ni nafasi ya furaha. Kifo kinapokuja kwao wakati karibia kufa, wanakuwa wanatamani, kwa sababu inakuwa kwamba wanataka kumuona Mungu uso kwa uso. Pia Mtakatifu Teresia mtoto Yesu alizoea kusema maisha ni kifo, na alitunga wimbo kwamba nakufa sababu sifi. Mwanateolojia Origen wa Alexandria anasema, na nukuu, hamu ya Mungu kwa wokovu wa roho ni kubwa kuliko nguvu ya shetani kuwapotosha watu, kwa sababu upendo wa Mungu unazidi chuki ya shetani kwenye roho zetu. Mwisho wa kunukuu. Kwamba Mungu anatupenda hivyo, kwa hiyo anatusaidia tufe kifo chema, kifo chema kwa maana tutubu, kama anavyosema Mtakatifu Alfonso Liguori, Mungu atakapokuhukumu hata kuuliza kwa nini utenda dhambi, ila atakuuliza kwa nini ukutubu. Kwa hiyo wakati mwingine shetani anakuwa ana buy time yani kwamba tufe kabla hatujaungama, tufe kabla hatujaungama. Ndio maana watakatifu Muda wote walikuwa smart, muda wote walikuwa safi, muda wote walikuwa yani wamejiweka sawa. Kwa hiyo shetani wakati mwingine anatengeneza mazingira tufe, pengine tufe ghafla au tufe kwa vyote anavyojua, lakini tusipate muda wa kuungama, kwa sababu anajua kwamba tukifa bila kuungama, tukifa bila kutubu, tukifa bila majuto, tutakuwa watoto wake, tutaenda katika utawala wake. Maana shetani anasema it is better to ruin in hell than in heaven. Yani ni mara mia akawe mtawala wa jehanamu lakini kuliko kutumikia mbinguni. Kwa hiyo sasa hiyo ni hulka za kishetani ambazo tunatakiwa tuachane nazo. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura 10 mstari wa 13 anasema, jaribu alikupati ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea muweze kustahimili. Mwisho wa kunukuu. Lakini twende sisi tuangalie hii kifo. Hapo tulikuwa tunaangalia watakatifu mbalimbali ambao walikuwa na perspective ya kifo. Lakini sisi kifo wakati mwingine tunakichukua kwa hofu, kwa sababu maisha yetu ni nusu nusu, comme ci comme ça, kwa wanavyosema Faransa 50-50. Kwa maana kwamba wakati mwingine tunamtumikia Mungu, wakati mwingine madunia. Kwa wakati mwingine kifo kija tunaona kwamba kitatuondolea enjoyment. Kifo kinakuja bana, tunataka tu kufa kwaja, lakini wacha tuponde mali kwanza, wacha tupote starehe. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa kifo tunakichukulia yani very negative, kwamba tunakiogopa, kwamba tunaogopa tutakosa malimwengu au tuko attached. Ndio maana watakatifu walikuwa detached na malimwengu. Ina maana walikuwa wanapenda mateso, watakuwa. Kwa hiyo kama mtu hayupo, yani kama mtu hajakumbatia malimwengu, kifo hakimpi shida. Lakini kama mtu amekumbatia malimwengu, labda ana mali ndio imekuwa Mungu wake, utajiri, sifa na utukufu vya kidunia. Kwa hiyo kifo kinampa shida kwa sababu anaona kwamba anavikosa hivi vitu. Lakini kama mtu anampenda Mungu, hivi vitu vingine vinakuwa ni ziada, anakuwa hana shida katika hilo. Lakini tunamuona kwamba Mama Maria ni kimbilio letu. Kwa sababu Mama Maria ni kimbilio letu sisi wakosefu. Na Mama Maria kama tunavyosema kwamba Mama Maria anakuwa yeye ni kitulizo chetu, anatuliza wakati wa kifo. Tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 17 anasema, rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku za taabu. Ndugu amezaliwa kwa siku za taabu. Akiwa anamaanisha kwamba ni vigumu kuwafahamu marafiki na ndugu zetu wakati wa ustawi. Ni wakati tu wa shida au kukubaliana na changamoto fulani unaofahamu marafiki wako wa kweli. Watu wa ulimwengu huu hawaachi marafiki zao, ili mradi tu mambo yako yakiwa shwari wanakuwa rafiki zako. Lakini katika hali ya majanga na balaa wanakuwa wanakuacha. Kwa hiyo tunamuona Mama Maria, yeye ni tofauti na watu hao. Yeye anatupenda kwenye raha na kwenye shida. Na Mama Bikira Maria hatendi namna hiyo kama watu wengine wanavyotenda. Mama huyu sio kwamba anaandamana nasi akitufariji, bali pia anatuombea uzima, faraja na kitulizo. Kumbuka Yesu alipokuwa msalabani anateseka, alimtuliza. Alikuwa pale msalabani mpaka akapokea maiti yake. Kwa hiyo alikaa na Yesu mpaka anakufa msalabani. Kwa hiyo unaona kwamba anajua uchungu wa kifo, anajua adha ya kifo. Kwa hiyo na sisi atatusaidia, atufariji. Tunaona kwamba tangu siku ile ambapo Mama Maria alisimama chini ya msalaba wa mwanawe, akiona jinsi mwanawe anavyoteseka hadi kufa, ambaye ni Bwana wa wote waliojaliwa, imekuwa ni nafasi ya pekee kuwafariji na kuwasindikiza wote wanaoonja mwiba wa huzuni na kifo. Mwiba wa huzuni na kifo. Yeye anatuombea, yeye anakuwa anatuombea sasa na saa ya kufa kwetu, kama tunavyosali ile sala ya Maria kwamba umejaa neema, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Ndio maana Mama Kanisa anatufundisha ile sala ya Maria, utuombee sisi wakosefu, kama nilivyosema, sasa na saa ya kufa kwetu. Mateso ya wale waliokufani ni makubwa. Mateso ya waliokufani ni makubwa, wanateseka sana katika dhamira zao wanapokumbuka historia yao ya dhambi zao, wanakumbuka maisha ya dhambi, alifanya kitu fulani, na kwamba sasa wanakaribia hukumu yao, na kwamba hawana uhakika kuhusu hatima ya maisha yao, ikiwa wataingia katika uzima wa milele watakapokutana na Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, akiwaalika, njooni kwangu mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 34. Au wanakuwa wanawaza watakutana na Kristo kama hakimu na mwamuzi wa maisha yao, akiwaambia, ondokeni kwangu mliolaaniwa, Mwende katika moto wa milele alikowekewa Ibilisi na malaika zake. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 41. Kwa hiyo ikumbuke pia ni wakati huu yule muovu anapambana ili kuipoteza roho ambayo inataka kuingia katika uzima wa milele. Shetani anapoona mtu anakata roho, hapotezi muda kuichokonoa roho hiyo iachane na mambo ya mbinguni, ipate kuwa mteja wake. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo, katika Ufunuo 12:12 anasema, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ile saa ya kufa anakuja kwa kasi na anakuja na wenzake ili aweze kukupoteza. Kwa sababu hiyo, adui wa wokovu wetu ambaye wajibu wake mkubwa ni kutunasa katika mtego wake wakati wa kifo, hawi peke yake, bali utafuta, kama nilivyokuambia, utafuta msaada wa wengine kwa wengine. Ndio maana Nabii Isaya akasema, na nukuu kwa Nabii Isaya anasema, Isaya sura 13 mstari wa 21, anasema, nukuu kama ilivyoandikwa, anasema Nabii Isaya, anasema, lakini huko watalala hayawani wakati wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majini watacheza huko. Mwisho wa kunukuu. Kwa hakika ndivyo ilivyo, kwani mtu anapokaribia kufa, mahali pote alipo pamejaa mashetani ambao wanashughulika sana ili kuiteka roho yake isiingie uzimani. Ni wakati ambao tunahitaji msaada mkubwa toka kwa Mama Bikira Maria ili tuepushwe na mtego huo. Inashangaza kama mmoja anaasi na kukimbia uwepo wa Mama Bikira Maria ambaye ni malkia wa mbingu. Ikiwa katika saa ya kufa kwetu tunao msaada wa Bikira Maria, kwa hakika hakuna sababu ya kuogopa chochote. Tuna ulinzi kamili wa kutosha. Tunakuwa tuna ulinzi kamili wa kutosha. Ndio bado unaweza kuona kwamba Mama Maria ni muhimu sana katika maisha yetu. Mama Maria ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwa mfano tukiangalia hata katika maandiko, kitabu katika Agano la Kale, tunamuona Daudi alivyokuwa anatafakari kifo. Katika Zaburi yake ya 23 mstari wa 4 anasema, tanukuu, anasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gombo lako na fimbo yako vyanifariji. Hapa ikiwa na gombo ikiwa inamaanisha kwamba msalaba wa Kristo na neema ambazo zinatufuata katika maisha yetu. Kwa hiyo unaona kwamba Mtakatifu Bonaventure, Mtakatifu Yeronimo wakati anamwandikia Mtakatifu Bikira Eustochia alikuwa anasema, na nukuu, ni furaha iliyoje siku ile wakati Bikira Maria akisindikizwa na umati wa mabikira watakapokutana nawe. Mwenye heri Bikira Maria alimhakikishia. Kupata historia nyingine hapa, unaona Mtakatifu Brigita alikuwa na mwanawe, ambao usikie story ni kwamba mwanawe alikuwa ni mwanajeshi, kwa hiyo akawa amekufa. Kwa hiyo akawa na wasiwasi, amekufa katika hali gani? Kwa hiyo Mama Maria alimtokea Mtakatifu Brigita akamhakikishia Mtakatifu Brigita kwamba utetezi wake kwa mteja wake wakati wa kifo ni madhubuti. Akamwambia, mimi mama yako mpendwa, nitawakimbilia na kuwapatia faraja na kitulizo. Na Mtakatifu Brigita anatueleza ukweli huu kwamba wakati wa kifo cha mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Karoli, aliyefariki akiwa kwenye jeshi, alikuwa na mashaka makubwa kuhusu mwanawe ambaye alikuwa amezungukwa na majaribu na hatari zote zinazowasibu vijana wote jeshini. Lakini Bikira Maria alimhakikishia kwamba mwanawe ameokolewa kutokana na upendo ambao Karoli alikuwa nao kwake. Huyu Karoli alikuwa na upendo kwa Mama Maria, alikuwa anasali kila siku kama ambavyo tunahimizana kusali kwa Mama Maria kumwacha, na kwamba amemsaidia katika saa yake ya kufa, kwamba alimpendekezea matendo apasayo kuyatenda alipokuwa anaishi jeshini na maisha yake yote, haijalishi katika wakati gani. Wakati huo Brigita alimuona Yesu akiwa kwenye kiti cha enzi na shetani alikuwa analeta mashtaka mawili dhidi ya Mama Maria. Angalia kichekesho, shetani anaenda kuleta mashtaka kwa Mama Maria. Anamwambia Yesu, anamwambia shtaka la kwanza ni kwamba kwa nini Mama Maria alimkingia Karoli asijaribiwe na yeye wakati wa kufa? Ni wazi kwamba shetani ni muongo, kwa sababu kama nilivyosema, anapokuwa Mama Maria shetani hawezi kufika. Kwa hiyo unapokufa na Mama Maria anapokuwa, ni wazi shetani hawezi kufika pale, kwa sababu anapata mkongoto usio na maelezo. Kitu kingine akasema kwamba kwa nini Maria alikuwa wakili wa Karoli wakati wa hukumu akimtetea ili avikwe taji ya ushindi dhidi ya shetani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kila unapokataa kishawishi cha shetani, wewe unakuwa unatengeneza taji, unatengeneza neema, unatengeneza utukufu. Kwa hiyo usione tabu kumkatalia shetani mawazo yake, kwa sababu unapokataa mawazo ya shetani unakuwa unajitangazia utakatifu. Ndio maana Mtakatifu Brigita alikuwa anampenda sana Mama Maria kwa sababu alikuwa anamsaidia mambo mengi. Na Mtakatifu Vincent Ferrer anasema sio tu kwamba Maria huwapatia faraja na kitulizo watu wakati wa kifa, ila pia huzipokea roho zao wanaokufa. Huyu malkia mpendwa huwachukua na kuwahifadhi chini ya mbawa za bushti lake la kimama, akiwakabidhi kwa hakimu ambaye ni mwanawe, ili awadhibitishie kwa kilemba cha wokovu. Kwa unaweza kuona kwamba Mama Maria anakuwa anatupenda na kutusaidia na kututetea. Pasipo mashaka hata wewe unaweza kupata faraja na kitulizo, ulinzi na utetezi kutoka kwa Mama Bikira Maria saa ya kufa kwako, ikiwa wewe utajisalimisha na kujiweka chini ya ulinzi wa mama huyu. Tunaye mama anayetupenda, kutujali na kutunuia ustawi wetu. Yeye ni mwaminifu daima kwa mwanawe Yesu Kristo. Kama mama yetu, tumkimbilie daima tukisali ibada mbalimbali kwa heshima ya Mama Maria, tukisali rozari na sala zinginezo, kuomba ulinzi wake na maombezi yake kwa mwanawe Yesu Kristo siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo tusichoke, tumuombe Maria aweze kutusaidia. Huenda mpaka sasa hatujazingatia mashauri na mausia haya, lakini tunaalikwa kwamba kila siku naambia leo ndio yako, kesho si ya kwako. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tuchukue muda uliobaki tena, tuanze kwamba kesho imeshapita, leo sasa ndio wakati wako. Kwa hiyo tujibidishe tukisali, Mama Maria atatusaidia. Na kwa sababu yale maneno yako wazi kabisa, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, ni maneno ambayo yako clear na wazi kabisa kwamba Mama Maria ni mama ambaye anatuombea. Kwa hiyo tunaposema tuombee sasa na saa ya kufa kwetu, kwa lugha nyingine tunasema na sisi tunatakiwa tusitende, tujitahidi kuacha dhambi kila muda. Sio kwamba tutasali utuombee lakini unasema utuombee lakini tuko kwenye dhambi, lakini tujitahidi, ingawa nafsi zetu zinakuwa ni dhaifu, lakini Mungu anaangalia ile nia. Ukiwa na nia kupambana na dhambi kila, ukiwa na nia, mazoezi ya kupambana na dhambi ni kwamba mpaka dakika mwisho utakuwa unapambana na dhambi na Mungu atakusaidia. Kwa sababu huwezi ukageuka ghafla wakati wa kufa ndio ukaanza kumuomba Mungu, itakuwa ni ndoto. Unaanza mazoezi sana, kama anavyosema Mtakatifu Alfonso Liguori kwamba the best way to prepare for your death is when you are healthy. Yaani njia bora ya kujitayarisha katika kifo chako ni wakati ukiwa mzima. Kama sasa hivi tunavyoongea mzima, hujapata ugonjwa. Kwa hiyo unasali kwa bidii, unafanya matendo mema. Hiyo ni preparation ya kifo chema. Usije ukawaza kusema kwamba mimi bwana nitajitayarisha kufa kifo chema nikiwa kitandani, au nimepata ajali sijui kichwa kimepasuka pale ndio utaanza kumuomba Mungu. Hapana. Kifo chema unakitayarisha ukiwa mzima, anavyosema Mtakatifu Alfonso Liguori. Nenda kwenye sakramenti ya kitubio, nenda kaungame, kuwa na mazoea ya kuungama. Watakatifu kwa mfano, unaona Mtakatifu Teresia alikuwa anaungama mara tatu kwa wiki. Unajiuliza Mtakatifu Teresia mtoto Yesu alikuwa anafanya dhambi gani? Thrice per week, mara tatu kwa wiki anaungama. Alikuwa anaungama nini? Unaona? Lakini kwa sababu sakramenti ya kitubio sio kama sakramenti ya kitubio inatuletea neema utakaso, inajaza utakaso. Na kama nilivyowaambia, neema utakaso ni neema ambayo Mungu anakuwa anakaa katika moyo wako. Kwa hiyo tunatayarisha kifo sasa hivi. Sio kwamba tumezeeka, sio kwamba tuko hospitalini. Kama anavyosema Mtakatifu Alfonso Liguori, kifo chema unakitayarisha sasa hivi. Na mwambie Mama Maria katika maombi yako unaomba kila siku. Usiombe si pesa, kuomba utajiri, kuomba nini, ni sawa. Lakini kila siku unapoamka mwambie Mama, naomba siku ya kufa unisimamie, naomba siku ya kufa unisaidie. Muombe kila siku kwamba tuombe kifo chema. Kuna maombi ya kudumu, maombi, muombe kifo chema, muombe kufika mbinguni, muombe kuwa mtakatifu. Haya maombi muombe kila siku mpaka utakapokufa. Muombe kila siku. Kwa unapoomba maombi haya ya kuomba kifo chema, ya kuomba kuwa mtakatifu, ya kuomba kufika mbinguni, tayari unakuwa unatayarisha mazingira yako, unaweka neema yako, na watakatifu na malaika wanakuwa wanajua kwamba huyu kweli ni mtoto wa Mungu na baraka za Mungu. Na Mungu unachoomba anakupa. Hiyo ndio siri. Mungu unachokiomba anakupa. Sasa jambo la utakatifu ni jambo jema. Itakuwa ni jambo jema, unaomba jambo jema. Na Mungu ametuambia hata katika maandiko, kwa nini msimuombe Roho wake Mtakatifu? Na kwa nini msimuombe Roho wake Mtakatifu? Kwa nini msimuombe utakatifu? Kwa nini msimuombe mbingu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa tuombe kila siku. Ukimwomba Mungu mambo mema, ukimwomba Mungu kuwa na yeye, ukimwomba Mungu kufa kifo chema, basi vitu vingine hata hujamwambia atakupa. Kwa sababu anaona kwamba uzima wako, umilele wako ni wa maana kuliko utajiri wako wa ulimwengu. Kwa sababu Anasema katika Biblia, Yesu anatuambia itamfaa nini mtu akipata ulimwengu wote alafu akaipoteza nafsi yake kwa umilele? Itamfaa nini? Kwa hiyo ni vizuri tumwombe Mama Maria atusaidie, na kama tunavyomwambia utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.